Mtazamaji mpendwa, hii ni Tumaini katika Tufani TV. Kwa moyo mkunjufu ninabarika kwa ajili ya tafakari ya pekee sana. Katika maisha haya tunayoishi yamekuwa yakihitaji uhalisia hasa katika utendaji. Na kwa namna pekee nikukumbushe, ikiwa hauja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu, like, comment na kushare video zetu ili kupata mrejesho, lakini pia jumbe hizi ziwafikie wapendwa pia wabarikiwe. Mimi ni mwalimu na mwinjilisti Zakaria Bernard William Mtobesya, na kwa namna ya pekee sana mpendwa, ninatamani katika maisha haya, nyumbani ni mahali pekee ambako mbingu zimepachagua ili pafae kuwa ni kituo cha furaha, amani na kukuza upendo. Lakini kanuni kadhaa zinapokiukwa zimekuwa zikileta maumivu, misiba na magomvi yasiyokoma katika nyumba. Lakini kwa namna pekee wanandoa wengi wanahitaji kufanyiwa mazuri, iwe ni mke ama mume. Lakini tumesahau wakati fulani, viko vitu vidogo vidogo ambavyo kila mwanandoa akivifanya, vile vitu huwa vinachochea ama kukuza mahusiano, vinakuza upendo, vinakuza amani ya moyo, vinakuza furaha ambayo inapaswa kuwa ikidumu katika ndoa. Na wanandoa wengi, kwa sababu vitu hivi vidogo vidogo ambavyo ni vya muhimu vinakosekana, hutafuta nje, huenda kutafuta nje. Haimaanishi mambo yanachepuka, badala yake wanapokuta nyumbani hakuna furaha, nyumbani sehemu ya magomvi tu, nyumba ni sehemu ya migogoro tu. Wengi wa wanandoa hasa wanaume huwa wanakimbia kwenda kukaa vijiweni, si kwamba wana kazi za kufanya, ila wanatafuta kile kitakachowapa furaha, kile kitakachowapa moyo. Lakini kuna vitu vichache natamani leo mama uviboreshe na kuvifaji ili vikuze na kuvuta mahusiano yako kwa mwenzi wako. Tumekuwa tukiitana majina mazuri, honey, sweetheart, rosheni, my carpet, malkia wa moyo wangu, mfalme wa moyo wangu, my king, my queen, majina mengi ambayo kwa hilo nadhani linaweza kugusa moyo. Lakini vitu hivi vidogo tu, naomba nikupe kanuni moja ya pekee hapa. Umewahi kumuona mfalme ama malkia akiwa anahudumiwa? Wewe unamhudumiaje mwenzi wako katika mazungumzo? Unapokuwa unazungumza na mfalme, utazungumzaje na mfalme? Au unapozungumza na malkia unazungumzaje? Kauli unazotoa, lugha unayozungumza, je, ni kama ambavyo ukienda kwa kiongozi wa serikali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au ofisi yoyote nyeti ukaenda kuomba huduma, huwa unazungumzaje? Unapoongea na mheshimiwa rais ama waziri au spika wa bunge ama jaji mkuu, unaongeaje? Unaongea kwa unyenyekevu, maana kwa nafasi yake ni mtu mkubwa, mtu mwenye mamlaka. Naomba nikuulize we mama, unaongeaje kwa mume wako? Unamjibuje? Kauli zako kwa mume wako zikoje? Kuna maneno ambayo kwa hayo ukiyatumia yanaonyesha unyenyekevu. Kama kweli mume wako ni mfalme wako, unamuita my king, mfalme wa moyo wangu. Je, kama kweli ni mfalme wa moyo wako, umekuwa ukiongeaje inapotokea huduma imechelewa, unapokuwa na appointment au na mwaliko na kiongozi mkubwa wa serikali, unapochelewa kwenye kikao, unaomba lazima na bilibili tena kwa unyenyekevu. Habari gani unapokuwa umechelewa kurudi nyumbani? Habari gani unapokuwa umechelewa kuivisha chakula? Habari gani unapokuwa umechelewa kumwandalia maji ya kuoga? Habari gani unapokuwa umechelewa kumwandalia lile alilohitaji kwa wakati wake? Je, unajua ile alilohitaji ndio anatamani ilimpatia furaha na kuona umuhimu wako kwake? Inapotokea ufanyi, atatafuta wa kumfanyia. Ni nani kama sio wewe? Inapotokea umekosea, umemesa, utasababisha atafute hiyo huduma kwingine. Kuna kitu kingi kimewafanya wanaume wengi leo hawali nyumbani. Nilisema mahali fulani katika moja ya masomo ya kwamba nyumbani, jikoni ndiyo sehemu pekee ambayo inaweza kumfanya baba akatulia nyumbani, akawahi kurudi nyumbani. Unapikaje? Unapakuaje? Unaandaje meza ya chakula? Je, inaongeza mvuto wa baba kutamani anapoambia karibu chakula mezani, akaamka mara moja akijua chakula alichoandaa mke wangu ni kizuri? Je, kitakata kiu yangu? Kitasaidia kuondoa njaa niliyo nayo? Ama kitamfanya amege tonge mbili, ale finyango moja, achukue mboga mara moja na kisha kuondoka? Sasa sikiliza, kuna vyombo vizuri ambavyo viko hapa nyumbani, viko kabatini. Hivyo vyombo si kwa ajili ya wageni. Hilo jagi zuri uliloliweka kabatini, uliloliweka kwenye dishi ama ulilolihifadhi mahali fulani kwenye beseni, hilo sio kwa ajili ya wageni wanaokuja nyumbani kwako.
Kwa maana yake ni nini? Naomba nikuulize, hii mwaka mzima kama wageni wa heshima unaowatamani waje wasipokuja, hivyo vyombo ni mapambo au utaishia kupokea vumbi? Na mimi nimejifunza, naonaga vyombo vingi vinapokaa vifanyi kazi vinachafuka. Je, vina faida gani pale? Hivyo vyombo vizuri ni kwa ajili ya mfalme, na mfalme pekee duniani ni mwenzi wako. Malkia pekee nyumbani mwa duniani ni mke wako. Unapopika chakula, andaa chakula chako, weka kwenye vyombo vizuri. Hizo sahani za udongo nzuri si kwa ajili ya wageni wa nje, ni kwa ajili ya mfalme wa moyo wako, mume wako. Hakikisha jagi lile zuri, zile glasi nzuri na kila kitu kizuri ambacho chafaa kuwekwa mezani, kiwe kwa ajili ya mfalme wa moyo wako, kiwe kwa ajili ya mume wako. Wanaume wengi leo wanaona hasara kula nyumbani, hata hawafurahii kula nyumbani kwa sababu analetewa ugali kwenye sahani na masizi, sahani imechafuka, sahani imepasuka, bakuli yenyewe ina masizi, haijaoshwa, ikatakata, ina shombo, hafu hiyo ndio unamletea mume wako. Mume anapoona hawezi kusema, lakini ananung'unika moyoni. Akienda mgawani anakaribishwa kwa tabasamu, maji ya kunawa, maji ya moto, hafu vyombo safi, anahudumiwa kwa unyenyekevu mkubwa, wanaomhudumia wanatabasamu. Huyo ataacha kwenda kula, ataacha kurudi kwenda kula mgawani, chakula kizuri cha moto. Akija nyumbani ugali wa baridi, akija nyumbani mboga chumvi nyingi. Mfalme huyu akija nyumbani meza chafu ina nzi. Chukua basi hata maji, tia chumvi kali, futa meza ili kufukuza nzi. Sio nzi ndio, kuna msimu ambao nzi wanakuwa ni wengi, wanakuja mpaka ndani. Ni kweli wakati fulani hizi dawa za kupeza za bukela kuleta harufu mbaya zinaweza kuumiza hata nini. Kuna wakati unapaswa kutumia hekima tu, tumia kanuni za kawaida. Chukua maji, tia chumvi nyingi, futa meza, maana nzi hawezi ana chumvi ni chumvi na mkera hizi. Chumvi inapokuwa kali, nzi hawezi kutua kwa mahali penye chumvi. Safisha meza yako, weka chakula pale, weka maji ya moto. Kama ni kipindi cha baridi, weka maji saa. Mnawishi mume wako kwa unyenyekevu. That is your king. You call your husband my king. Sasa kama ni mume wako ni king wa moyo wako, king anakula kwenye meza chafu, king anakula kwenye sahani chafu, king anakula ugali umepoa, king anakula mboga imepoa. King gani? Hivi kweli mheshimiwa rais akija kwako utamwambia chakula cha namna hii? Mpigie vizuri. Wakati fulani mume wako analalamika hadi nyumbani anakula peke yake, anaanza kula kula, alafu anakuja anabuzuta hapa, anaweka, unatega meza, anakula tonge mbili, anaondoka. Kumbe ameenda kula kule ambako akila moyo wake unaburudika. Hiyo kanuni inakupa. Lakini kitu kingine, unaweka maji ya kunywa pale, mkaribishe vizuri. Baba maji ya anapokuja, that is your king of you, the king of your heart. So anapoingia nyumbani, anapokaribia nyumbani, mkaribishe kwa unyenyekevu. Baba karibu, usiwaachie watoto wakampokea. Yule ni mfalme wako, ni mwenzio. Unajua mheshimiwa rais anapokuja kutembelea mahali popote, anapotembelea mahali popote, viongozi wakubwa ndio wanaompokea, sio wewe mkulima tu ametoka huko vijijini hakuna mkuu wa mkoa anapokelewa na mkuu wa wilaya, rais anapokelewa na mkuu wa mkoa, waziri anapokelewa na mkuu wa mkoa kwenye eneo husika. Wewe unaacha watoto ndio wanampokea, watu wa kawaida hata ambao hawezi kugusa moyo wake. Watu wengi leo wamekosea. Yaani mke wako, mama baba ametoka huko kwenye purukushani, namna unavyopokea reception, hata kama una jambo, nakupa kanuni hii. Hata kama kuna kitu kimekukwaza, kimekukera, una dukuduku moyoni, unayo mazito, mkaribishe mmeo, ficha kwanza, ondoa mashaka moyoni, ondoa mashaka. Sio anakuja una shida zako, mtu kwanza unafika unaanza kumshushia. Tulia kwanza, kaa hapo, muhudumie, msikilize, ametoka wapi, amekula, ana changamoto gani, mwache kwanza apumzike. Jitahidi kuwa na kifua. Baada ya kumaliza huduma zingine, ndipo umeweze dukuduku. Kuna mtu amekutukana, kuna changamoto hii, kuna shida ile na ile. Kisha baada ya hapo ametulia, ndipo mwambie. Na wakati mzuri wa kwenda kumwambia ni wakati hata mtu ameweza kula, wakati wa kwenda kulala kama saa za jioni, baada ya kumaliza kula. Kama kuna changamoto, subiri kwanza atulie, sio anakaa tu pa wewe hujui amekutana na nani, amevurugwa na nini, kuna kero gani imemsumbua, kuna changamoto gani amekabiliana, unafika na unaanza kumtisha mengine pwa. Ndio maana wanaume wengi wanakufa haraka. Wewe malikia, wewe malikia, mama mwenye nyumba, kuwa na moyo wa subira. Acha mume wako atulie kwanza, afurahie kuwepo nyumbani. Wanaume wanapotembea yako mengi wanayakabili, yako mengi wanakutana nayo. Anawaza leo mtakula nini, anawaza pango ya jumba, anawaza bili ya umeme, anawaza bili ya maji, anawaza mtoto anaumwa dawa inahitajika, na anawaza kila kitu ili kisaidie kuendesha maisha ya familia, michango ya shule, ada za watoto, namna kumsaidia baba mkwe, namna kumsaidia mama mkwe, namna ya kusaidia jamii. Jamii inahitaji michango kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Hakikisha kwamba unampa nafasi kwanza ya kuyachakata na kuyatenda hayo, ndipo kwa upole na kwa unyenyekevu, maana huyu ni malkia, huyu ni mfalme wa nyumba yako, huyu ndio baba, ndio bosi wako, ndio kipenzi cha moyo wako. Tafuta namna nzuri pia unapomwasilishia. Wanandoa wengi leo, hasa akina mama, washindwa kuwa na mioyo ya subira kwanza. Unapaswa kusubiri kwanza mume wako anapokaa na tulia, unaona sasa huu ndio muda wa kumwambia, umwambie kwa upole na katika hali ya namna ambayo watamfanya hata hivi jambo hata kama ni kubwa alione ni jepesi kutatua. Sio unakandamiza, unaweza kutoa machozi au unalalamika, unalalamika, unalalamika. Kulalamika hakusaidii. Likikushinda wewe, umeona ni msaada, mpe nafasi, maana huyu ni mfalme. Wanaume wengi imefikia kwa sababu tu anapofika nyumbani wanamwajua amefanya kama dampo, kama mfuko wa takataka zote, hajakaa akatulia, unamwaga ukoko, unamwaga maji machafu, unamwaga shombo, unamwaga kila kitu, kila kitu anapokea. Mara nyingi imewafanya wazazi wengi wa kiume hawakai nyumbani, mara anasema bwana niende hata nikute mke wangu amelala, amechoka, ndipo atafika kulala na yeye. Amemfanya mume wako anatamani kuja nyumbani, lakini anapowaza pia nyumbani anakutana mizigo mingi, changamoto nyingi na vitu vingine vidogo vidogo, msaidie. Lakini la baba, kama mke wako ndiye malkia wa moyo wako, kuwa na muda mzuri wa kukaa na malkia. Kama malkia anavyokuwa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mamlaka yake, serikali yake, kama kiongozi wa nchi, hata wewe na malkia wako ni viongozi bendewe. Tenga muda mzuri wa kukaa na mwezi wako, mnajadili mambo ili namna gani mtapiga hatua, namna gani muendeshe, ili na yeye kama kuna changamoto zinamkabili anakabiliana nazo katika kuhudumia familia yenu, umsaidie kuzitatua. Nunua hata vyombo, toa hata hela ya kwenda kununua vyombo. Lakini pia kama kweli mke wako ni malkia wa moyo wako, mvalishe vizuri, mnunulie nguo nzuri, sio tangu Jumatatu mpaka Jumapili dera lile lile mpaka lina masizi na ananyonyesha, lina lamani za mikojo ya mtoto, miguu imechanika. Wewe unamuona unaona chefuchefu, unataka kuona vibinti barabarani huko. Mhudumie, mpendezeshe mke wako ili akuvutie kule nyumbani. Kuna wababa wengine mmeona nyumbani hakufai, maana unapokunywa wewe mke wako hafai, mume wako ni mke wako ni mchafu muda wote. Nunua sabuni naye ajipake, nunulia mafuta mazuri, lotion nzuri, mnunulie sabuni ya kufulia na ya kuogea. Sio sabuni ya kuoshea vyombo, ndio sabuni ya kuogea. Sabuni ya vyombo iwe ya vyombo, ya kuogea kuogea. We baba we, unakumbuka wakati unampenda mke wako sema wewe ni mzuri, leo imekuwaje? Umeshindwa kumsaidia abaki kudumu na uzuri wake? Ndio kuzeeka atazeeka, uzuri hauzeeki. Kitakachozeeka ni ngozi, rangi, lakini waweza kuboresha hata kama anazeeka. Ndio azeeka akiwa mzuri. Kwani waliokuambia nyumba ikizeeka haifanyii finishing, haiboreshi, haifanyii marekebisho? Mbona hata magari yafanyiwa repairment na service? Mfanyie mke wako service, nilie vinguo, viatu, vindara, sio kila siku dara zile zile. Mpendezeshe mke wako, atakuvutia, atakufurahia, atakupenda na atajua kwa ukweli huyu ni mfalme, the king of my heart. Na we mama, ukifanya yale unaona ya kukusaidia yachukue. Hakika mume wako atasema this or that is the queen of my heart. Bwana akubariki sana.